Hii ni Backstage ya Bongo Flava Top 20.
Yes, ni wakati mwingine tena kwenye backstage ya Bongo Flava Top 20 ambapo napita na mtu mmoja ambaye ni muda mrefu sana hatujamsikia.
Yeah.
It's been a long time, man.
Yeah.
Karibu sana mzee.
Yeah, man. Shukran mzee.
Jelly wa Rhymes.
Yere.
Unajua kuna watu ambao huwa wanachanganya jina lako kati ya Jerry wa Rhymes au Jelly wa Rhymes.
Ehe. Yeah, ni Gelly.
Ni kwao ni Jelly.
Jelly ni short, yeah, ni short form ya George Elias.
Ah, okay.
Ni short form ya George Elias. Kwa watu wengi wameshaichukua, je, huyu jamaa atakuwa anaitwa Gerard au Jerome, you know, kwa sababu watu inavyo sound ina sound Jerry.
Ah, okay. Yeah. Yeah.
Umeelewa, lakini inavyoandikwa ni Jelly.
Okay. Jelly wa Rhymes.
Jelly wa Rhymes. Na wa Rhymes sasa hivi nimeiondoa kwa sababu wa Rhymes imekuwa inaleta picha kwamba huyu jamaa atakuwa anachana huyu.
Kama hip hop. Okay.
Umeona?
Yeah.
Kwa sababu ya nilivyoanza muziki nilikuwa napenda kuchana, umeona?
Oh. Hiyo inabidi uichukue, ni Jelly wa Rhymes, na hiyo Rhymes ilitoka kwenye issue za kuchana, lakini sasa hivi anajiita Jelly.
Yeah. Yeah.
Bana, karibu sana mzee.
Shukran baba.
Wiki hii umeitambulisha exclusive kwenye Planet Bongo ngoma yako mpya.
Yeah.
Ni moja ya ngoma za karibuni ambazo nimezisikia nikasema no, inabidi niongee na huyu jamani. Bonge moja ya ngoma mwanangu.
Shukran, shukran.
Featuring AY.
Yeah man.
Ilikuwa kazi sana, nilisikia ulisema kwamba kumpata AY ilikuwa ni kazi kubwa sana.
Yeah, lakini
Utao umweke Billnass, Country Boy.
ikagoma mzee. Ikagoma. Hadi nani huyu anaitwa J Mo ikakataa. Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku bro ni alivyotumiwa tu.
Okay. Isogezee mic vizuri ile usikie. Okay.
Alivyotumiwa tu alivyoisikia akasema ah, hakusema chochote. Mimi nilipigiwa tu simu na Aba bwana, ngoma tayari.
Okay. Hii kitu ni kali.
Jamaa shatia verse yake.
Okay. Sasa tuanze kuongea sasa kuhusiana na wewe.
Yeah man.
Mara kwanza mimi nilianza kukuona mara kwanza, sijui kwa nini haukufanya chochote kwenye hiyo ngoma zaidi tu ya kuwa ulikuwa modo kwenye kidato kimoja.
Yeah. Yeah, true, true.
Sasa sijajua ni kitu gani kilifanya yani watu wakakumark sana kwenye ile. Ni nini wewe uoga unahisi ni sababu ilikuwa ni kipindi ambacho ma video zamani, sasa hivi video queens tunaona ni maarufu, lakini zamani watu walikuwa kwenye video walikuwa sio maarufu.
Hakuna ilikuwa, yeah, sana.
Ben Pol ashaye kuwa kwenye ya Grace Matata ile ya Free Soul na hakuwa maarufu.
Yeah, true.
Unahisi nini kilikufanya ukawa maarufu kwenye kidato kimoja?
I say yani Grayson nashindwa kukuambia ni nini, lakini kwa sababu ile ndio mimi kwa safari yangu ya kwanza kwenye safari ya muziki yani.
Na ndo mashavu ya movie nini?
Yani nilifika tu anti yangu akanipa connection moja na Adam.
Okay.
Nikamwambia bwana, nenda kwa huyu jamaa anafanya mambo ya muziki muziki, kwa sababu mimi home kwetu anajua ananisupport sana. Mambo yangu ya muziki and everything.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo nilipofika pale nikakuta kuna kasumba ya kutafuta model kwenye video ya kidato kimoja.
Okay.
Kwa hiyo Adam alivyoniona akaniambia, ah, huyu dogo hebu ngoja ajaribu. Kwa hiyo kujaribu mimi vile vituko tuko nilikuwa nafanya kurusha rusha chaki sijui nini. Watu walikuja kuvipenda mpaka nikaa sasa watu wakanichukulia kama video model baada ya kuona muziki, yeah.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ndio maana ikawa iko hivyo.
Baadaye mkaenda vizuri sana, mkawa na movement yenu kali sana kina AT, mkawa na machupa mengi yanatoka, lakini baadaye tena Adamu akasema kila mtu ajitafutie ugali wake, na ndio tukaona kama Jelly kapotea.
Yeah. True, true. Yeah. Yeah.
Sasa hivi umekuja tena.
Yeah, I'm back.
Na uliozungumza mengi sana, kwa kidogo sana kwa yule ambaye hajasikia ni mara yake ya kwanza, nini kilifanya ukapotea hivyo?
Yeah, cha kwanza ilikuwa ni kutafuta management na kujitafuta mimi kwamba okay, mimi nilikuwa mtu ambaye niko Uswazi, nilikuwa na uhakika wa chupa, nilikuwa na uhakika nyimbo zangu zinasambazwa, zitapelekwa kila radio station.
Okay.
Nilikuwa nishazoea kwa miaka 4 ambayo nilikuwa niko Uswazi. Nilikuwa ni mtu ambaye tumerekodi video, kuna watu wapo kupeleka videos everywhere, kuna watu wapo, umeona?
Okay.
Kwa ile siwezi kusema, naweza kusema kama ilinilemaza yani in somehow.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa sijalijua soko la industry, I need to face this one, I need kuonana na huyu, nahitaji kukaa na huyu, kuongea naye, nahitaji, unajua zile.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku ile ndio ilinifanya hata kasi yangu ya kuanza sasa kurudi kwenye game ilipungua.
Oh.
Kwa hiyo nikakaa kimya almost miaka 3 au miwili na nusu kama sikosei.
Yes, na ili nadhani liwe funzo pia kwa yule ambaye anatazama au kwa wasanii wengine pia.
Yeah.
Wasanii wengi wamekuwa wale ambao wanawaita mameneja au wadau wanakuwa wanawafanyia kila kitu.
Yeah.
Hawakupi nafasi ya kukaa karibu na wadau kumjua Dula ni nani nani nani.
Yeah, kumjua huyu nani, yeah.
Kwa hiyo mkija kuachiwa mnakuwa kama watoto wachanga ndio mnaanza.
Na kitu kingine ambacho naweza kuongezea point, kwa sababu msanii kama msanii anatakiwa awe na very close connection na wadau ambao wako karibu.
Yeah.
Mimi natakiwa wewe uwe rafiki yangu, Dula anatakiwa awe rafiki yangu, in case na kitu chochote, sio tu kwa ajili kwamba nitaleta ngoma ifanye nini, hata kwa ushauri, hata mtu kumwambia bana Jerry sasa hivi fanya muziki huu au fanye, unajua zile, hicho kitu ni kitu kubwa sana kwa msanii kuwa nacho.
Yeah. Yeah. Yeah, sure. Yeah, sure.
Yeah.
Okay, Jerry, sasa hivi umerejea bana, ngoma yako ya Unfollow Ni bonge moja la ngoma. Sasa hivi Tanzania kiujumla tuna kwenye video zetu tunakabiliana na tatizo kubwa la kitu kinaitwa art, sanaa ama ubunifu kwenye video zetu.
Nashukuru mzee. Yeah.
Unaona tu wadada wenye makalio makubwa, nyumba kali, sijui ukoka na nini.
Swimming pool.
Wenzetu Kenya wanafanya vizuri kwenye hili.
Yeah.
Umejipangaje kwenye video ya Unfollow?
Yeah, Unfollow ni video ambayo kiukweli inazungumzia real life ya watu ambao wanakuwa na chuki binafsi. Sijaongelea watu hasa kwenye mitandao, umeona?
Hasa kwenye mitandao.
Kwa hiyo mimi nimeiweka in general.
Okay.
Umeona eh? Hata ukisikiza nyimbo vizuri utasikia kuna parts tunaongea social media, kuna parts tunaongea real life.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo
AY kaongelea sana nani social media nimesikia.
AY kaongelea sana social media, mimi nimeongelea real life. Umeona eh? Kwa hiyo theme ya video sitataka kuisema sasa hivi like ili watu wawe tayari kuiona, ila kile nilichokiongea ni kitu ambacho watu watakiona.
Okay. Okay.
Yeah, true that.
Wanasema kwamba msanii una mara nyingi wasanii huwa huwezi kuimba kitu kiko nje ya wewe. Wewe wakati huu ambao umepumzika ulipata matatizo ya bi mkubwa na nini, pole.
Yeah, sure. Yeah.
Pengine tulitarajia ungekuja kuelezea kilichokufanya ukawa kimya na hayo matatizo na nini, lakini umekuja na issue nyingine unfollow. Nini kimekutokea?
Kiukweli cha kwanza
Wanakudisi sana au?
unajua mimi nilikaa kimya sana.
Yeah.
Unajua kuna tofauti, kuna msanii ambaye huyu kapotea ni ngumu sana kurudi kwenye game.
Yeah.
Na kuna msanii ambaye tunategemea afanye kitu. Mimi ni msanii yule ambaye mashabiki zangu like, Jelly, mbona ufanye kitu? Mbona kuna watoto wanatoa nguo, fanya kitu Jelly, sijui una muonekano unafanya, unajua zile ndio comment ambazo unakutana nazo. Kwa hiyo nikasema okay, nilipata msiba wa mama. Umeona? Nikashindwa, akili yangu haikuwa sawa kurudi tena kwenye muziki.
Yeah.
Lakini nikafikiria nifanye kitu gani ambacho kitawakonga. Kwa kitu cha kwanza nilichoangalia, niangalie upepo wa muziki sasa hivi uko vipi.
Ah, okay.
Umeelewa? Niangalie industry sasa hivi iko vipi. Muziki gani sasa hivi unafanya vizuri. Na ukisikiza Unfollow utajua kabisa ni upepo fulani wa sasa hivi.
Yes.
Umeelewa? Kwa hiyo nikasema ngoja ni come up na idea, nisiimbe mapenzi. Niimbe kitu ambacho kitamgusa everyone.
Ah, okay.
Umeelewa? Na wakati natafuta hiyo idea nilikuwa nimeshika simu. Nimekaa tu ghetto nimeshika simu. Kuna watu nilikuwa na unfollow.
Okay.
Umeelewa kwenye simu yangu. Kwa hiyo kuna watu wengine nawaangalia, mpumbavu alicomment kitu fulani, nginde sijui nani ndiye, nikashuka.
Unfollow. Unfollow.
Kwa ndo idea ilipokuja hapo.
Ah, okay.
Yeah.
Okay. Wewe na Hemedi mpo karibu sana.
Yeah.
Hatuoni project nyingi za pamoja, pengine tungetarajia, au karibu wenu ni chanzo cha nyinyi kutofanya kazi mnahisi
Hakuna. Mimi na Hemedi ni sasa hivi tumekuwa kama tumetoka kwenye urafiki tu kama brothers, umeelewa?
ndugu.
Na yeye sasa hivi ana mishe zake na project zake anafanya, kuna kama series zinakuja, sijui series gani, sarafu ile, umeona?
Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye naye yuko ana mishe zake na mimi na mishe zangu, umeona? Lakini tulikaa kama kundi Papi Nation, tukasema kwamba sasa hivi bana kila mtu inabidi asimame yeye kama yeye. Project zetu tuna nyimbo nyingi sana na Hemedi ambazo tunataka kuzitoa. Lakini tukasema kwa nini tusijiimarishe sisi wenyewe kwanza? Kwa hiyo sasa hivi nimesimama mimi kama mimi na Hemedi kama Hemedi. Kama mlifuatilia wiki kama tatu zilizopita ali introduce nyimbo zake, umeona?
Yeah, alikuja Planet Bongo hapa.
Yeah, umeona? Kwa hiyo sasa hivi tunajiimarisha ili baadaye hata tukitoa ngoma ya pamoja, hata tukiandaa kitu kwamba unajua Jelly ana mkwaju, Hemedi ana mkwaju, wana mkwaju wa pamoja, umeona? Inakuwa ina nguvu zaidi.
Ah, okay.
Yeah.
Bana, hii ni backstage ya Bongo Flava Top 20.
Yeah.
Unaitazama muda huu kupitia Wazo TV, lakini pia unaisikiliza kupitia Bongo Flava Top 20 ya East Africa Radio.
Yeah.
Nipo na Jelly wa Rhymes ambaye ana ngoma yake ni bonge moja la ngoma. Sijawahi kushabikia ama ni mara chache sana kuniona hata kwenye Instagram na posti kuhusiana na ngoma hata za wasanii wakubwa, lakini ukiona nimezungumza kwamba hii ngoma ni kali inabidi ukaitafute.
Shukrani.
Video tuna muda gani kuipata?
Video kiukweli nawaahidi ndani ya wiki 3 au wiki 2 kwa sababu hatujaanza kushoot, lakini mipango yote tayari iko sawa, na sasa hivi ninapokuambia nikitoka hapa naenda kuonana na director kupanga naye kwamba video iwe vipi na kila kitu ya.
Okay. Hamjaanza kushuti bado. Okay. Okay. Okay, na, sasa changamoto ipo kwenye ngoma ya pili mzee, kwa sababu umerudi usije kama umepiga tena ukaondoka.
Hey! Yaani huko kaka nakuja kama mimi kwanza, nakuja kama mimi kwanza kwa sababu kiukweli hii ni comeback.
Utakuja kama Papi Nation au bado utasimama kama wewe? Ah, kama wewe kwanza.
Kukaa miaka miwili na nusu, miaka mitatu bila kutoa nyimbo, alafu ukaja tu na story kwamba umetoa ngoma moja.
Okay. Yeah. Sure.
Kiukweli nimejipanga, sijajua watu watapokea vipi na bado naangalia mwamko watu watavyoipokea Unfollow, lakini naona kabisa kwamba Watu wana ni kwa sababu niliachia tu kwenye internet.
Yeah.
Nikapata comment nyingi, "Jelly, hebu fanya achia video sijui nini," umeona? Kwa hiyo nimejipanga na nyimbo kama 5 tayari nishazirekodi, kwa hiyo nitakuwa nazirelease tu kila baada ya muda fulani.
Unahisi muonekano wako ndo una kufavor kwenye game ama ni kitu?
Ah, no, mimi siamini katika muonekano. Mimi naamini kwenye kazi.
Ah, okay. Nice. La mwisho ambalo ungependa kumwambia yule ambaye anakusikiliza muda huu?
Umeona kazi? Eh bana, I'm back. Hicho ndio kitu ambacho naweza kusema, nimerudi, nimekaa kimya almost miaka 3 naweza kusema.
Okay. Okay.
So this is my time now, na hii ndio ngoma yangu ya kwanza, Unfollow. Get ready for the video, na soon naachia mkwaju mwingine.
Eh bana, asante sana Jelly kwa time yako mzee.
Respect.
Karibu sana tena.
Pamoja sana. Haina noma.
Poa poa. Eh bana, hii ni backstage ya Bongo Flava Top 20, dakika chache za kupita hapa. Asante pia na shout out kwa JR Junior kwa sababu yeye ndio huwa ananitengea hii time, alafu ananiruhusu napita na mmoja ambaye inabidi umjue kidogo ama upige story naye kuhusiana na project ambazo zinaendelea. Endelea pia kuirequest uweze kuingia kwenye Bongo Flava Top 20 na endelea kusupport muziki wa Tanzania kwa sababu hivi ndivyo ambavyo sisi tunafanya. Usisahau pia kusubscribe kwenye Wazo TV. Grayson Gideon, bye bye.
Ciao.
Hii ni Backstage ya Bongo Flava Top 20.